Tutawekea taa na tutalisakafia,
Taa ndio hitaji lao pale. Pavings.
Kulipiga paving and then wale wako wachache sana. Sema sasa hivi tukitangaza ndo wataongezeka. Wako wachache. Nikiwahesabu pale wako kama 100 hivi, kama 100.
Kama 100 hivi.
Kwa hiyo tafsiri yake tukipata meza 100, tukifikisha pale wamepata meza mpya kila mmoja.
Ndio.
Na kama wako 100, tafsiri yake tukiwatafutia kila mmoja 500,000 ni milioni 50, tafsiri yake kila mmoja atakuwa na mtaji wa laki hizi tano pale soko Mjinga.
500. Hapo vipi jamani?
Lakini tutaanza kwanza kwa kulijenga.
Habari hizo zinatolewa.
Swala la mtaji, maana Baba Levo umeshatujengea huo mtaji uko wapi? Unajua. Swala la mtaji ni kwenda kumsakanya tajiri yoyote kule mjini. Mimi sio chawa wenu. Kumsakanya tajiri yoyote, sitaki kuwakopesha wale wakina mama. Watakuja kunisumbua kwenye kulipa. Kwa kuna sehemu tutawaombea wafanyabiashara wapate mikopo na kuna sehemu tutaenda kuwatafutia hela za misaada za bure wale, ili tuwaepushe kwenye madeni na kwenye kutakuwaza. Make mwanamke akiwa na madeni hatulii ndani, ni hey, mara anapika vinaungua, mara jamaa usiuseme ni nini. Nashachukua mkopo unguza, sijui mkopo moto, kausha damu, ndio kichwa kinamuhangaika sasa. Jamani, msiwe na wasiwasi, msiwe na wasiwasi.